Hii ni Bibo Media.
Kiukweli Jangwani kumenoga. Kama tulivyoweza kuona baada ya dirisha dogo la usajili kuweza kufunguliwa, Da Young Africans imekuwa mstari wa mbele kufanya usajili wa hali ya juu. Na niseme tu kwamba ndio klabu inayoongoza kwa kufanya usajili ili iendelee kubaki kileleni na kuwa unbeaten. Kwa sasa Yanga iko juu na ndio klabu pekee nchini Tanzania inayoongoza kwa mbio za hatari katika kuelekea kuutwaa ubingwa wa ligi ya Vodacom Tanzania Bara au VPL, yani Vodacom Premier League. Moja kwa moja ni kuombe tu uweze kuungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho ili tuweze kumwangalia mchezaji aliyeletwa katika klabu ya Yanga. Da Young Africans, yani Yanga, wameweza kuinasa saini ya mchezaji hatari sana ambaye anatokea katika nchi ya Ufaransa anayefahamika kwa jina la Ferebory Dore, ambaye sasa ndio atakuja kuwa mshambuliaji katika kikosi cha Da Young Africans, yani Yanga. Ifahamike kwa sasa klabu ya Yanga ndio iko kileleni kabisa, huku ikifuatiwa na klabu ya soka ya Simba, na ninajua kabisa watu wengi tunajua moto wa klabu ya soka ya Yanga ambao iko nao, na kwa sasa hivi Yanga hawashikiki, wamekuwa ni moto wa kuotea mbali sana. Historia ya mchezaji huyo Ferebory Dore ni kwamba alizaliwa mnamo tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 1990 na ana umri wa miaka 30. Ni kiungo mshambuliaji na anakata umeme sana pindi awapo uwanjani, yaani ni moto zaidi ya moto. Na Yanga wameweza kumnasa mchezaji huyo kwa dau la shilingi milioni 400, na kiukweli mchezaji huyo ni zaidi ya Ntibazonkiza ambaye anafahamika kwa jina la Antibiotiki. Kwa hiyo huyo ni mchezaji ambaye tayari ashanaswa na klabu ya soka ya Yanga ya hapa nchini. Hatimaye mimi nimefikia mwisho na sina la ziada. Asante kwa kukaa karibu nasi kwa habari za michezo ambazo ni za ukweli na uhakika. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umesubscribe YouTube channel yetu, na kwa wewe ambaye bado haujasubscribe basi nikukumbushe tu uweze kusubscribe kwa kugusa subscribe button nyekundu ikiwa ni chini ya video hii, na kisha utawasha alama ya kengele ambayo itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pindi zinapokuwa zimewekwa. Lakini pia tunawatakia heri ya mwaka mpya na Mungu awabariki sana na awape kila hitaji la moyo wenu, na tunawapenda sana sana sana.